Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza kabisa mtazamaji angependa kufahamu nini ambacho kinaendelea.
Na mtazamaji wa TBC1, tuanze kwa kuomba radhi sasa. Mtandao kidogo unaonekana sio mzuri sana. Kwa hiyo teknolojia kidogo inaleta shida, picha inastaki, lakini tukuombe radhi, mafundi wetu wanaendelea kufanyia kazi tatizo hilo na tutahakikisha kwamba tunarejea tena Zanzibar uweze kushuhudia tukio hilo ambalo ni muhimu na la kiuzalendo na ambalo linaendelea kuenzi historia yetu ya uhuru, ambapo mbio za Mwenge wa Uhuru zitaanza hii leo baada ya Rais Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kuzindua rasmi. Na baada ya kuzinduliwa leo rasmi, Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu unatarajiwa kukimbizwa katika wilaya 150, kwa maana utakimbizwa kwa siku 150 badala ya siku 195 kama ilivyokuwa imezoeleka katika halmashauri 195. Na kauli mbiu katika mbio za Mwenge kwa mwaka huu inaenda kwenye masuala mazima ya teknohama na uendelevu katika taifa. Fatuma Mwatulanga, mambo yameshakaa vizuri sasa hivi na anaendelea na mahojiano.
Miradi mingine miwili ukiacha huo wa maji, tutakuwa na mradi wa kuweka jiwe la msingi la ukumbi wa mitihani katika skuli ya sekondari Jambiani, na tukitoka hapo tutaelekea kupumzika na chakula cha mchana katika skuli ya Charity iliyopo Bwejuu, na tukitoka hapo tutaendelea na kuzindua kujenga ujenzi wa taifa wa jengo la kijamii ambayo inashughulikia maendeleo ya jamii na maadili ambayo liko pale Bwejuu. Tukimaliza pale kwenye wastani wa saa 9, basi tutaelekea katika eneo la mkesha wa Mwenge ambayo itakuwa sehemu ya michamvi.
Umetaja maeneo ambayo Mwenge utapita na utakimbizwa huko na kuzindua miradi mbalimbali. Mtazamaji ambaye hajui Zanzibar angependa kujua kwamba Kusini wilaya mbili ni zipi na zipi, na tutaenda katika wilaya gani zingine za mikoa mingine iliyosalia.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mkoa wa Kusini ambao uko Zanzibar, sehemu ya kusini kuna wilaya mbili. Wilaya ya Kusini ambayo ni maalum, lakini vile vile tuna wilaya ya Kati ambayo ina na mwanamama Marina. Sasa hizo ndio hali ya kusini. Kwa hiyo kesho asubuhi Mwenge tutakabidhi sisi hapa wilaya ya Kusini kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kati ndugu Marina katika kijiji cha Ukongoni. Pale tutawakabidhi kupitia Bwejuu na wao wataanza mbio zao katika wilaya ya Kati.
Mwenge wa Uhuru yake kuangaza na kuleta matumaini. Sasa katika miradi ambayo itazinduliwa katika mkoa wako huu wa Kusini, ni ipi na italeta thamani gani kwa wananchi? Miradi ambayo itazinduliwa katika wilaya ya Kusini ama mkoa wa Kusini ina thamani gani kwa wananchi?
Miradi hii ambayo inazinduliwa, kwanza mradi wa maji. Mradi wa maji ni huduma ya kawaida na ni huduma ya safi na salama. Lakini vile vile mradi
Naam, mtazamaji wa TBC1, tuendelee kukuomba radhi. Mtandao unaonekana leo hauko vizuri sana. Tukuombe radhi sana, lakini mafundi wetu wanahakikisha kwamba mambo yote yanakaa sawa ili tukio hili la uzinduzi wa mbio za Mwenge kutoka huko Makunduchi, Unguja, Zanzibar halikupiti mtazamaji wa TBC1. Na hapo awali nilikuwa nakujuza kuhusu mabadiliko machache yaliyotokea katika mbio za Mwenge kwa mwaka huu, ambapo waziri mwenye dhamana hapo jana Jenista Mhagama alisema miongoni mwa mabadiliko hayo, Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu utakimbizwa na askari kutoka jeshi la wananchi JWTZ kutoka upande wote wa muungano, maana ya Tanzania bara pamoja na Zanzibar. Hayo ni miongoni mwa mabadiliko ambayo yamefanyika kwa mwaka huu. Lakini mtazamaji wa TBC1, hapo Makunduchi Unguja Zanzibar ndipo alipozaliwa rais wa awamu ya Ya sita, Samia Suluhu Hassan. Na leo ndio unazinduliwa hapo, lakini Mwenge wa Uhuru utazimwa katika wilaya ya Chato mkoani Geita alikozaliwa hayati Dr. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano. Kwa hiyo tunaona kwa kiasi gani Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu ni kwa ajili ya kuwaenzi viongozi wetu. Na mtazamaji, mafundi wetu wanaendelea kuweka mambo sawa na tutahakikisha kwamba yote yanayoendelea katika uzinduzi huo yanakujia hapo. Na wewe ambaye ndio unaungana nasi hivi sasa, matangazo ya moja kwa moja ambapo tunaelekea Zanzibar, Makunduchi, Unguja, ambapo Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Hussein Ali Mwinyi anatarajiwa kuzindua Mwenge wa Uhuru hii leo, ambapo mbio za Mwenge wa Uhuru hii unatarajiwa kukimbizwa katika wilaya 150, manake kwa siku 150 mpaka hapo Oktoba 14, ambapo mwisho wake utafikia pale wilayani Chato mkoani Geita. Lakini mtazamaji, wewe ambaye umezoea kutufuatilia katika kipindi cha maswali na majibu bungeni, matangazo hayo ya bunge tumeelekeza katika idhaa yetu ya TBC2. Kwa hiyo ukienda kwenye TBC2, kwa wale ambao mna ving'amuzi vya Star Times na vingine, unaweza pia kushuhudia vikao hivyo vya bunge ambavyo vinaendelea. Lakini hapo baadaye, mtazamaji wa TBC1, pia tutakuwa na matangazo mbashara kutoka Ikulu ya Dar es Salaam, ambapo Rais Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwaapisha majaji wa Mahakama ya Rufani pamoja na Mahakama Kuu aliowateua hivi karibuni. Naambiwa mambo yameshakaa vizuri huko Unguja, Fatuma Matulanga. Lakini pia tuna washirika wetu muhimu sana ambao ni shirika la utangazaji Zanzibar, ZBC. Hebu tuone kwa upande wa ZBC wakati tunaendelea kuweka mambo yetu sawa.
Kitaifa wa mbio za Mwenge wa Uhuru naye.
Anaweza basi anastahiki kupewa cheo. Mimi nadhani kuna nchi za wenzetu wanalilia fursa kama hii. Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo la kujivunia hili, kuona kwamba hata kiongozi wa mbio za mwenge anakuwa ni mwanamke.
Ni kweli ambavyo umezungumza jitihada na hii yote tuseme kwamba jambo zima la uwepo wa amani, mshikamano, umoja wa Watanzania ndiyo mafanikio yaliyopatikana hivi sasa. Uwepo huu wa kina mama katika kuunda serikali, lakini pia katika tawala na sehemu mbalimbali, ni kuonyesha kwamba ule umoja wetu, mshikamano, lakini pia uaminifu wa viongozi wetu katika majukumu ambayo wanapewa leo hii ndiyo chachu na mafanikio yake ambayo hupatikana. Kwa maana hiyo niseme kwamba ni jambo zuri na jambo la faraja pia kuonesha nchi yetu tunajali na tunazingatia pia jinsia na mambo mengine kama hayo ambayo ndio imekuwa chachu na mafanikio ya taifa letu hili katika kwa ujumla wake pia.
Ni kweli Hamisi, lakini hebu tutupie macho kidogo Hamisi, falsafa ya Mwenge wa Uhuru.
Namuona pale kwa mbali, namuona kwa mbali pale waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama akiwa sambamba kabisa na Mheshimiwa Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale, lakini pia akiwa ni kaimu waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Zanzibar, Mheshimiwa Lela Mohamed Musa. Na hii pengine inaashiria kwamba hivi sasa muda wote kutoka sasa basi mgeni rasmi ataweza kufika hapa katika kiwanja hiki cha Mwehe na zile shughuli basi za kufanya uzinduzi wa mbio za Mwenge huo Uhuru kitaifa zitakuwa zikiendelea. Lakini pale ulikuwa unazungumzia swala zima la falsafa za Mwenge wa Uhuru bila shaka, na kama tulivyosema historia ya harakati za uhuru wetu wa nchi yetu hii ni pana sana, na ukiangalia pia ni ya kipekee pia ukilinganisha labda na nchi nyinginezo za Afrika na duniani pia. Ukiangalia upekee huu unatokana na uzito wa taifa, na moja kati ya kitu kikubwa zaidi ni kuonyesha kwamba jinsi ama hoja ya kudai ule uhuru wa namna ambavyo ilivyotolewa na waasisi wa taifa letu, na itakumbukwa kwamba hasa waasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na hayati Mzee Abeid Amani Karume walikuwa ni miongoni mwa chachu ya uwepo wa mafanikio, na kama ndoto basi tuseme leo hii ndoto zao zimetimia na zinaendelea kuenziwa baada ya kufanyika mengi mazuri katika haya. Kimoja nakumbuka jitihada ukiangalia katika moja kati ya tuseme kwamba katika mwaka ule 1958, ukiangalia kwamba alipochaguliwa kwa mjumbe kwenye baraza la kikoloni Mwalimu Nyerere huyu alikuwa na ndoto ya kuiona Tanganyika na Afrika inakuwa huru zaidi. Na mwaka huo pia katika hotuba yake ya kwanza alitamka maneno ya kifalsafa kwenye baraza la kikoloni la kutunga sheria kwa kusema kwamba anasema sisi watu wa Tanganyika tungependa kuweza kuwasha mwenge na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro, lakini mlima huo ni kwamba mwenge huo umulike ndani na nje ya mipaka yetu, ulete utumaini pale ambapo hakuna matumaini, upendo, mahali palipo na chuki na heshima palipojaa dharau. Ni maneno mazito sana, maneno ambayo yanaleta tuseme nake ujumbe mzito ndani yake ambao una chachu ya mafanikio. Ukiangalia katika mwenge huu, ukiangalia pia una dhamira ya dhati kabisa ya kuonesha namna ambavyo mshikamano wa taifa letu hii tuwajibike kwa pamoja, lakini tujenge jamii yenye afya imara kwa kuzingatia lishe bora, kupambana na rushwa na ni jukumu letu pia. Kwa hiyo ni mambo ambayo bila shaka mwenge huu leo hii ndiyo yanamulika na yamekuwa na mafanikio makubwa sana katika haya jitihada.
Ni kweli Hamisi, na falsafa hiyo kulikuwa kuna kipengele hichi cha kwamba umulike ndani na nje ya mipaka yetu. Mi nadhani Hamisi, wakati huo ilikuwa bado nchi jirani za Afrika ilikuwa bado hazijapata uhuru. Mi nadhani Mwalimu Nyerere alizingatia hilo ili kuhakikisha kwamba nchi zote jirani, nchi zote za Afrika zinakuwa huru, na kama ulivyosema kwamba hili nalo tayari limekamilika. Kwa hiyo falsafa hii basi ilileta ile tafsiri hasa ambao kwamba Mwalimu Nyerere wakati huo alidhamiria ifikie hali hiyo. Haya.